Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi da'ana liliman wa hadana bilquran wassalatu wassalamu ala sayyidil khalqi da'i ila da'wati lhaqi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi wa hizbihi du'ati ila kalimatihi waruati li ummatihi fi millatihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma huu, nabii wa mwisho ambaye ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii adhimu ndani ya muda huu kwa wale wote ambao mnaonitazama na kunisikiliza. Nikiwa kama mhadhiri wa Kiislamu, napenda kuchukua fursa hii kwa jambo muhimu ambalo lipo mbele yetu. Kama inavyofahamika na mnavyotufahamu kwamba katika nchi yetu hii ya Tanzania, baadhi yetu tumebeba majukumu mazito kama wahadhiri wa Kiislamu. Katika nchi ya Tanzania kuna mashehe wengi, lakini katika mashehe hao walikuwepo ndani ya nchi ya Tanzania, kila mtu ana majukumu yake katika ulingo huu wa dawa. Kila mtu ana kitengo chake. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia baadhi ya viongozi wetu, mashehe wetu waliopita, wakawa wamebeba kitengo hiki cha dawa katika kulingania kheri kwa kutumia vitabu vyetu Waislamu na vitabu vya ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika kuyaweka mambo wazi, katika kuulinda Uislamu na kueleza kipi sahihi na kipi si sahihi. Haya yamefanywa na mashekhe wetu waliotangulia, nadhani maarufu wengi wanafahamika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wakiwepo akina Gariba Musa Fundi, akina Kawemba, na wengineo, akina Magezi, akina Sheikh Riko. Walifanya kazi hiyo kubwa sana, lakini pia baada wao kuondoka, kazi hii tumeirithi toka tukiwa wadogo na hivi tunaendelea nayo katika kazi ya dawa ya kulingania kheri. Hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tukipata sapoti pia vile vile kwa Waislamu wa Tanzania, na alhamdulillah tunashukuru wametutoa mbali na hapa tulipokuwa tumefikia. Kosa sapoti yao tusingefika hapa, lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile hata watu wa nje pia vile vile kwa kadiri ya mtu anavyoiona kazi ya dawa anatusapoti angalau kwa maneno au kwa ushauri, ili mradi kazi iweze kuendelea. Tunashukuru pia katika hilo. Nimejaribu kukumbusha kwamba tumetoka mbali katika kazi ya dawa. Fursa hii inayoichukua ni kwamba kujulisha umma, kuwajulisha Watanzania, Waislamu ambao wako ndani ya Tanzania na Waislamu wapo nje ya Tanzania, duniani kote, ambao mnaotusikiliza, mnaotutazama. Baada ya kufanya dibeti kubwa ambayo iliyopita siku za nyuma, ambayo dunia imeona kwamba nini wahadhiri wa Kiislamu tumefanya Tanzania. Sisi ndio waanzilishi wa mijadala ambayo tunafanya sisi Waislamu na dini nyingine kinyume na Uislamu. Tunafanya mijadala na dini nyingi tu, lakini isiyokuwa Waislamu sana sana Wakristo tunafanya nao sana. Baada ya kufanya midahalo hii mingi siku za nyuma, na wao wakasema hapana, na wao wakaandaa mjadala, wakaandaa mdahalo, na wao wakatukaribisha kwa ajili ya kufanya mdahalo na wao. Alhamdulillah, kwa mapenzi mema, na sisi tukaenda katika kanisa kubwa la Wasabato katika maeneo ya Ukonga, tukafanya mjadala mzuri kabisa wa kihekima. Watu wengi walikuwa wamehudhuria na viongozi wa serikali pia walikuwa wamehudhuria. Alhamdulillah, mjadala ukaenda vizuri, ukaisha vizuri. Na ndani ya mjadala ule au debate iliyofanyika, sisi Waislamu tunasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafundisho mazuri, kwa hekima tuliotumia. Basi Mwenyezi Mungu amejalia wakawa watu wengi wameiona nuru, wameona ukweli, watu wengi wakawa wamesilimu baada ya mdahalo ule kufanyika. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani kazi ya dawa jinsi tunavyoisimamia na Mwenyezi Mungu ameibariki mpaka watu wanatoka katika giza na kuingia katika nuru ya Uislamu, na ndio nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya hayo pia vile vile tuliahidi kwamba baada ya mdahalo ule sisi Waislamu tutaendeleza midahalo yetu, kwa sababu tushafanya siku za nyuma, sisi tunaendeleza kwamba tukaahidi kwamba siku za mbele tutafanya mdahalo mkubwa na tutawakaribisha pia vile vile ndugu zetu wa kibinadamu ambao ni Wakristo katika kujadili. Na alhamdulillah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kutokana uthabiti Au kutokana na umuhimu au kujitambua, viongozi wetu wanaosimamia jambo hili la umoja wa wahadhiri tayari wamekaa na wakapanga tarehe na siku maalum ya kuweza kufanya mjadala huu ambao utaofanyika tarehe 13 mwezi wa 3 siku ya Jumapili inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kwa mada maalum ijulikanayo Pasaka. Yani Pasaka ni nini? Kwa sababu gani nimechaguliwa mada hii? Mtu anaweza kashangaa, Uislamu na Waislamu na Pasaka wapi na wapi, na kwa nini ijadiliwe? Tunaijadili hii kwa sababu hii ni moja ya sikukuu inayofanywa na wenzetu wasiokuwa Waislamu muda mrefu, lakini pia wanafanya juhudi kubwa ya kushawishi umma, kuwathibitishia wao kwamba sikukuu ile ni sahihi, lakini wakiwashawishi na Waislamu pia waifuate ile sikukuu na waicheze ile sikukuu. Lakini kwetu sisi Waislamu tunasema kwamba hapana, sikukuu ambazo sisi tunapaswa kuzicheza na kuziamini kusherekea ni zile ambazo zinahusiana na Uislamu. Qur'ani kikubali, Mtume akitufundisha, hizo ndio sikukuu sahihi. Sikukuu ambayo Qur'ani haijasema, Mtume hajasema, hizo zinakuwa hazifai kwetu sisi Waislamu, na tukifanya tutapata dhambi. Kwa maana hiyo lazima tuelezee Waislamu tunaielewaje Pasaka ni nini. Tutaichambua vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia katika jopo hili la wahadhiri tuna utaalamu wa kuvisoma hivi vitabu kama vilivyoandikwa, basi tutaichambua na tutaweka wazi ili kila mtu apate kujua kwamba hii Pasaka ni kitu gani. Pale ambapo tukapogundua kwamba haituhusu, basi tunaachana nayo na umma utakuwa umeshafahamu, dhima itakuwa imeshaondoka, kwa sababu lengo la wenzetu kutuingiza katika imani yao, lengo letu sisi ni kutoka katika misingi yao, kama Mungu alivyosema, wala tarda anka yahudu wala naswara hatta tatabia millatahum, hawatakuwa radhi Mayahudi na Wakristo mpaka nyinyi mfate mila zao. Hata tusipoingia katika ile dini yao, lakini zile mila zao tukifuata, wao wanaona sawa sawa, kwa sababu tukifuata mila kitaalamu ndo tunaacha Uislamu, tunaingia katika mfumo wao. Kwa hiyo inshallah ni siku ambayo ni muhimu sana, siku hiyo ya tarehe 13 mwezi wa 3 kushiriki katika debate hiyo. Muislamu yoyote wa Tanzania unajijua ni Muislamu, basi unatakiwa uzingatie siku hiyo na uje kutusapoti sisi, bali unatia nguvu Uislamu, kwa sababu wao wenzetu wasiokuwa Waislamu watahamasishana, watakuja wengi pia, kwa sababu wale walimu ambao sisi tunaokutana nao siku hiyo sio walimu wadogo wadogo, ni walimu ambao wanaoaminika na Wakristo wote Tanzania nzima. Maanake ni Wakristo kwa upande wao waliosoma, kwa sababu ndani yao wapo walioritadi, walikuwa Waislamu kwa madai yao, lakini baadaye wakaingia katika Ukristo. Kwa hiyo wanasoma vizuri, wanasoma wengine Qur'ani vizuri kwa lengo la kupotosha. Kwa maana hiyo lazima tujue kabisa kwamba tunaokwenda kuzungumza nao sio Wakristo wadogo wadogo au walimu wadogo wadogo, ni walimu wanaoaminika na makanisa katika nchi ya Tanzania. Kwa maana hiyo tunaomba Waislamu mhudhurie kwa wingi kabisa katika siku hiyo ili kuleta hamasa. Lakini ili jambo liweze kufanyika, lazima jambo hili tushirikiane na tusaidiane. Kulifanikisha jambo hili linahitaji gharama kiukweli. Matangazo yafike kila kona. Kwa mfano Tanzania nzima, ili watu wajue, hatuwezi sisi tukanyanyuka tukaenda kila nyumba, bali tutaita vyombo, vile vyombo vya habari viweze kutoa habari. Kuna gharama yake, lakini pia kuna magari yatatakiwa yapite karibu ni Dar es Salaam mzima, kuna gharama yake. Na sisi katika umoja wa wahadhiri bado hatujakuwa na mfadhili katika mambo haya, bali wahadhiri tupo, isipokuwa Mwenyezi Mungu ametujalia maneno ya kusema, lakini hatuna nguvu nyingine dhidi ya Waislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema Waislamu, anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema, mambo mazuri ya kiucha Mungu, na msisaidiane katika mambo mabaya ya kiuadui. Hili ni moja katika jambo zuri na la kiucha Mungu, kwa sababu sisi tunatetea dini ya Allah, tunatetea kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunamtetea Mtume Muhammad, na tunaelezea uwepo wa la ilaha illa Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na hili tunalolifanya, kwa kumalizia, si jambo letu sisi binafsi, ni jambo ambalo ni kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika suratu Yusuf, ni sura 12, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man itaba'an, Sema Muhammad, waambie watu kazi ya dawa, kuwalingania wasiokuwa Waislamu na kuwafahamisha Waislamu wabakie katika Uislamu ni kazi yangu mimi Muhammad, ndiyo njia yangu na ndiyo dini yangu, ndiyo mfumo wangu. Nafanya kazi hii na walingania watu kwa ujuzi uliokuwa kamili, ana mimi mwenyewe Muhammad wa mantabani na kila Muislamu anaonifuata. Kwa maana hiyo basi, kwa maana hiyo, kwa lugha nyepesi niseme kila Muislamu anatakiwa awajibike katika jambo hili. Lakini atawajibika vipi wakati pengine yeye hayupo Tanzania? Utawajibika vipi wakati labda pengine huna elimu ya kujadiliana nao katika jambo hili? Kujadilia, yani kwa njia ya kusaidia, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwati, kama kuna jambo ambalo mnalihitaji liende mbele, basi mwenye kuwa na nguvu basi atumie nguvu zake ili kulipa hilo jambo uwezo wa kufanyika kwa nguvu zake. Wa man kana lahu ilmu falyatasaddaq biilmihi, na alikuwa na ilmu, fundi wa hoja, anajua, atoe ilmu yake katika kupeleka mbele hilo jambo. Wa man kana lahu malu, na aliyekuwa ana mali, ana uwezo, falyatasaddaq bimalihi, atoe sadaka kwa mali zake, kwa kipato chake, uwezo wake, ili jambo liweze kufanikisha, liweze kwenda. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa kumalizia, tunasema kwamba tunawaomba Waislamu wote wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ili jambo tunaloliendea sio jambo la mtu binafsi, sio jambo la Watanzania tu, sio jambo la wahadhiri, ni jambo la kila Muislamu. Kwa hiyo kama unajijua Muislamu, angalia bajeti yako, angalia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu yoyote na chochote. Nimalizie tu kwa kusema tunawakaribisha wote katika tarehe hiyo na siku hiyo, na namba za kuchangia na zimeshatajwa hapa. Nimalizie kwa kusema mimi naitwa Maulana Salimul Habshi, nitakuwepo katika siku hiyo kuendeleza kazi hii ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana aka wananiita Steel Wire, yani tunasafisha kila kitu, hakuna cha kuacha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.